Baba wa kambo aweza kukulani? La haula wala quwata illa billah. Hata baba alozaa kula kunani kulani huko? Jamanini, tufahamu kitu kimoya. Kumwambia mwenzako unalana ina maana wamwambia mwenzako Mungu akufukuze kwenye rehma zake. Sasa hutegemea na lile sababu ya lile kumwambia mtu Mungu akufukuze kwenye rehma zako. Ikiwa lile umwambialo ni kweli lastahiki kufukuzwa, atafukuzwa. Halistahiki, utafukuzwa wewe. 100% yua hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, ule sahaba alikuwa wenda kwenye vita, ule sahaba akamlani ngamia. Ili ngamia lina laana. Mtume akamwambia taua mawili, ima uende na urudi na ngamia wako, au umwate ngamia utufuate sisi. Sisi hatufuatani na kitu kinacholaaniwa. Na si maana ule ngamia alikuwa amepata laana, lakini maana Mtume alikuwa anataka kumwambia kwamba ukikilani kitu kuna moja katika mawili, kiwe cha stahiki ile laana itamshukia, hakistahiki ile laana itakurudia wewe. Yoyote ule anaolani kitu analaana wale, ile laana upanda mpaka mbinguni. Mbingu ikifungwa, mbingu ikifika, ile laana hufungika, ile milango hufungika, kwa sababu hakutaki kupanda laana. Laana nkushuka, laana haitakiwi ipande. Umefahamu? Hushuka sasa. Sasa ikishuka ile laana, kabla haijashuka huwa wewe umeshatiwa kwenye system, uangalia ile password iko kwa nani, ile kodi imefanana na nani, alolani alolaniwa. Si wewe utalani mwana laana we. Haya, ukilani kuna kodi ushuka, ile kodi ushuka kwa ule ima alonena mwana laana au aloambiwa mwana laana. Ile ule ambaye kodi imemwambata ile laana humshukia yeye, haipiti patupu, haiendi kashuka maini baharini kule, itashuka kwa mmoja katika wawili, alolani au alolaniwa, lazima mmoja. Na wengi zilowakharbatisha ni laana zao wao wenyewe, kwa kupenda kulani lani watu mpaka wamelanika wao. Na wengine walistahiki kulaniwa wakalaniwa, laana ikawakharbatisha, haswa wazazi kuwalani watoto wao. Tunataka wazazi asiwe haraka ya mwana laana we. Hata mtoto amechelewa kueta mahamri, mwana laana. Salala jamanini, laana kwa mahamri haifai. Sasa wewe asema baba wa kambo afaa kulani, haifai kulani. Sawa wewe baba wa kambo, sawa sio baba wa kambo. Yaani baba wa kambo ni mwanamume alooa mwanamke ana watoto. Sisi ndo tumezoea kumuita baba. Yaani mtu akimuoa mamangu mimi nitamuita baba wa kambo, lakini hii ni Kiswahili, umefahamu? Baba wa kambo. Lakini Kiarabu ule huitwa mume wake mamangu. Lakini subutu mimi nitamuita mume wake mama, atanitia kofi mpaka nimuite baba. Si babangu wewe bwana. Lakini ndivyo tulivyozoea. Naam. Si makosa hata mimi kukuita wewe baba, ikiwa nikukuita baba kwa heshima. Kwa hiyo kumuita mtu kitu kuna kwa maina mawili, kwa kukusudia maana na kwa kuheshimu. Nikikuita baba kwa kufanani, kwa kuwa wewe ndiye babangu na si babangu, haifai. Nikikuita baba kwamba ni kwa heshima, yafaa. Umefahamu? Umefahamu? Kumuita baba mtu ukamuita baba kwa heshima yafaa, lakini kumuita baba kwa kuitakidi yeye ni babako na si babako haifai. Mathalan, Watanzania sana wana baba mkubwa na baba mdogo. Sisi baba ni hoyo hoyo tu, hakuna mkubwa wala mdogo. Manake zamani ilikuwa kwa ni baba na ammi, awe mkubwa awe mdogo ataitwa ammi. Sasa ni baba na uncle, sio? Maanake siajaliwa kusikia vijana sasa wakinena ammi. Hakuna ammi, majumba yote hakuna tena ammi, ni uncle. Sasa wale huita baba mkubwa, huyu babangu, babako, baba mkubwa, huyu baba mdogo. Wana, sasa akiwa mkubwa zaidi, mkubwa mkubwa, sio? Wallahi mambo mengine nayo hufurahisha. Ala kulli hal, kumuita kwa ni kama mtu na mkewe. Saa ingine mtu anaweza kumuita mke wake dada kwa kumheshimu, haina neno, lakini akimuita dada kwamba kumfananisha wewe, kustarehe na wewe kama dadangu, haifai. Lakini tupe kinyume, mke wangu anite mimi kaka, anite baba, anite mwanangu, anite, haina neno yote.
Mke wangu lao akanambia mimi kulala na wewe kama kulala na babangu, mwambie mara hiyo utalala na babako, haina neno. Lakini mimi sifai kumwambia mke wangu kulala na wewe kama kulala na mamangu, kulala na sistangu, kulala na khalati yangu, kulala na shangazi yangu, hapo haifai. Lakini yeye kunifananisha mimi haina neno, mahari aliotoa yeye mimi. Naam, hapo hapo kwenye baba kwisha. Haya,